Sasa hivi basi tuendeni moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya pili, ambayo hii sisi tunakupa wewe nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali ambayo yamekuwa yakikutatiza kuhusiana na afya yako. Sehemu hii sisi tunaita Afya Check maswali na majibu. Na leo hii basi tunakamilisha kabisa maongezi yetu na yule mtaalamu wetu wa afya ya kina mama Dr. Victor Bakengesa, ambaye anaendelea kutupa majibu ya maswali yetu ambayo tumeyauliza kupitia kwenye platform ambazo nimezitaja hapo mwanzo. Na kwa kipindi chetu cha leo hii tutakuwa tunamaliza kabisa maswali yetu ambayo yanahusiana na mama mjamzito pamoja na mama ambaye anategemea kupata ujauzito. Wiki ijayo tutaanza upya kuzungumzia kitu kingine kabisa. Lakini kwa leo hii twendeni basi pale Doctors Plaza tukakutana na Dr. Victor Bakengesa aweze kutupa majibu ya maswali yetu ambayo yalikuwa yamebaki.
La pengine kuangalia kama tuna uwezo wa kutoa hizi nutrients, kutoa hivi virutubisho kwa kina mama ambao wanakuja kliniki, tutaweza kupunguza tatizo hili la kula vitu ambavyo si vyakula. Inawezekana kwa kiasi fulani ukapunguza, lakini pia kuna wanawake ambao wana ujauzito na hawana tatizo lolote, kwa maana kwamba hawajapungukiwa virutubisho hivi kwenye vyakula. Mtu anakula vyakula yake vizuri safi, lakini pia anakuwa na tabia ya kula hivi vitu ambavyo si chakula. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba tunaweza tukapunguza tatizo hili, kwa sababu tatizo hili halina uhusiano wa moja kwa moja tu na mapungufu ya virutubisho kwenye mwili wa mtu husika, na pia lina mahusiano mengine na pamoja na mabadiliko ya ujauzito, kwa maana ya kwamba vichocheo vinavyofanyika wakati wa ujauzito. Kwa hiyo hilo swala siwezi kulisemea moja kwa moja kwamba tunaweza tukapunguza swala hili au tukalifanyia vipi. Malaria ni tatizo na ni mojawapo ya zile sababu nilizozungumza ambayo inasababisha vifo kwa kina mama kama indirect cause, yani sababu ambayo si ya moja kwa moja. Na kwa kweli ni tunaona wanawake wanapata malaria wakati wa ujauzito, ingawa siku hizi tatizo hili limepungua kwa sababu ya hii kampeni ambayo imezinduliwa ya kugawa vyandarua kwa kina mama wajawazito na pamoja na utoaji wa prophylaxis, utoaji wa dawa za malaria katika kipindi fulani katika ujauzito. Hii inapunguza hii swala la malaria kwa kina mama. Lakini pia kwa kujibu swali lako ni kwamba sera iko wazi ya wizara kwamba mwanamke yote anaopata malaria wakati wa ujauzito basi lazima atibiwe kama mtu mwenye malaria kali. Kwa hivyo na treatment kutokana na policy ambayo tulionayo ya malaria kali ni quinini. Kwa hiyo dawa ambayo tunashauri ni quinini, na moja quinini ndio dawa ambazo so far zimeshafanywa utafiti wa kutosha katika kipindi chote cha ujauzito, kuanzia ile first trimester nimezungumza na ile second trimester na ile third trimester, ni dawa ambayo iko salama na haina shida. Hilo pia ni swali mojawapo ambayo hata sisi tunaulizwa hapa tunapokuwa clinic. Tatizo lililopo katika swali hili ni kwamba unaweza ukawa si rahisi sana kwa mtaalamu wa afya kugundua ni saa ngapi mwanamke ameanza uchungu, kwa sababu kuanza uchungu mara nyingi sisi katika hali ya kawaida huwa tunazungumzia mwanamke anapozungumza kwamba tumbo inaniuma na maumivu ni makali yako chini kwenye nyonga yanaelekea huku chini ya nyuma ya nyonga. Kwa wataalamu wa afya kuna viashiria ambavyo huwa tunaviangalia pamoja na ikiwa ni pamoja na kumwangalia mama kwenye njia zake na kuweza kukagua kama huyu mama ameshaanza uchungu au bado. Na tunachofanya ni kwamba mwanamke hatakiwi kuwa kwenye uchungu zaidi ya masaa 24. Kwa unapoingia kwenye uchungu leo, tuseme labda mathalan saa 2, unatakiwa ukifika saa 2 kesho mwanamke ameshajifungua. Na kama hujajifungua hapo, ina maana kuna tatizo ambalo inabidi kufuatiliwa na kujua ni kwa nini na pengine hatua stahiki kuchukuliwa. Na katika hiyo kuna grupu mbili za kina mama. Kuna wale ambao ndio mara ya kwanza wanashika ujauzito, lakini kuna wale ambao tayari wamesha kushika ujauzito. Sasa tunategemea yule ambaye ashaye kushika ujauzito na ashaye kupata uchungu aweze kwenda kwenye leba mapema sana na kujifungua mapema sana kabla ya yule ambaye hajawahi kushika uchungu. Kwa hiyo nikiweka kwa masaa takriban inatakiwa masaa 12 mwanamke ameshajifungua baada ya kuona uchungu kwa yule mwanamke ambaye anajifungua ni mara yake ya kwanza, na ni masaa 8 mpaka 10 kwa yule mwanamke ambaye ameshaona uchungu kwa mara ya pili.
Ni neno ambalo ni la Kiingereza, kama unaweza kulitafakari mwenyewe. False labor maana yake ni kwamba huu ni uchungu ambao si wa kweli, ni uchungu wa uongo, ndio maana inaitwa false labor. Na kitaalamu ni kwamba mwanamke anakuwa analalamika kwamba ana maumivu ya tumbo ambayo yanafanana kweli na uchungu, lakini ukimwangalia kwenye njia zake zile za uzazi unakuta ile njia bado haijaruhusu, haijafunguka. Kwa hiyo ndio mara nyingi huwa tunasema hiyo ni false labor, lakini ni neno tu la Kiingereza, sio la kitaalamu. Ni kwamba kama mwanamke hayuko kwenye uchungu basi hayuko kwenye uchungu, ndio maana tunasema false labor, lakini ni kitu ambacho hatunacho kwenye medical field. Asante sana Dr. Isaac. Wanawake wengi na jamii kwa ujumla tunafikiri mwanamke mwenye mjamzito ambaye analalamika na maumivu ya tumbo mara nyingi yuko kwenye uchungu, lakini hii si kweli. Ni vitu vingi sana ambavyo vinaweza kusababisha maumivu ya tumbo, na hii mara nyingi ndio inasababisha hii false labor. Unakuta mtu pengine ana ile tunaita UTI ambayo inaweza kumletea maumivu hayo hayo ambayo mtu akafikiria ana matatizo ya leba, au pengine mtu ana tatizo kwenye mayai yake, unaona, labda amepata cyst ambayo imeweza kutwist na kumletea maumivu, au pengine mtu anasikia zile tunaita Braxton Hicks, matayarisho ya kizazi kwa ajili ya kuweza kupata uchungu ule ambao halisi. Kwa hiyo si kitu ambacho kinahusishwa moja kwa moja na uchungu halisi ambao huwa unajitokeza pamoja na unajitokeza kwa kuwa mkali sana kila unapotokea na unarudi kuwa mkali kila baada unapojitokeza, tofauti na ile tunaita false labor ambao maumivu yake huwa hayaongezeki, ni ya pale pale tu yamekaa.
Hayo yalikuwa ni majibu sahihi kabisa kutoka kwa mtaalamu wetu wa afya Dr. Victor Bakengesa. Ni matumaini yangu kwamba mmepata majibu mazuri na pia yale maswali yote ambayo mlikuwa mnayo kichwani mwenu yamepatiwa majibu kupitia sehemu hii. Leo hii ndo tunafika mwisho kabisa wa kuzungumzia magonjwa yanayoendana na wamama wajawazito pamoja na wamama ambao wanategemea kupata ujauzito. Unaweza ukaendelea kutuma maswali yako, lakini wiki ijayo hatutoweza kukupa majibu hayo. Tutaendelea na mzunguko wetu, na itakapofika kipindi tena cha kutoa majibu kuhusiana na wamama wajawazito na wale wanaotegemea kupata ujauzito, basi tutayajibu maswali yako. Wiki ijayo tutaanza rasmi sehemu nyingine tena ya maswali na majibu. Sehemu hii ambayo tutaanza wiki ijayo inaenda moja kwa moja kwenye watoto. Watoto ninawazungumzia mimi ni watoto wachanga. Ukiangalia sehemu yetu ya kwanza, yani ile sehemu ya darasa, utagundua kwamba tumezungumzia ujauzito ambao umefika mwezi wa 3. Ni sehemu muhimu sana kwa sababu hapa ndo tunatengeneza ule ukamilifu wa ile theluthi ya kwanza ya ujauzito, tunaita first trimester. Sasa sisi tunataka tuende kwenye maswali na majibu, tukazungumze na mtaalamu wa afya ya watoto aweze kutupa sisi majibu ya maswali yanayoendana moja kwa moja na watoto wanaozaliwa. Je, kuna namna yoyote ya kwamba mtoto tukifanya tatizo lolote, mtoto atapokuwa tumboni kwa mama yake kabla ya miezi 3 akazaliwa na hilo tatizo? Tutayajua yote kuanzia wiki ijayo kwenye sehemu hii hii ya maswali na majibu. Usiache kuangalia sehemu hii na usiache kutuuliza maswali, kwa sababu ukifanya hivyo unasaidia kutuongezea nyama ya kipindi chetu na kuhakikisha kwamba lengo letu lile lile la kuhakikisha kwamba kipindi ni cha kwako linabaki pale pale. Tukutane tena wiki ijayo tuje tuzungumzie sehemu hii ya pili ya maswali na majibu.
Ijue afya yako. Linda afya yako.